Yeah, leo kama inavyosomeka tarehe 5 Machi. Sasa sisi kwenye kalenda zetu twende mpaka tarehe 5 Machi mwaka 1953 katika jiji la Moscow nchini Urusi, ambapo siku hii ndiyo aliofariki dunia Joseph Stalin, kiongozi na mwanzilishi wa USSR, yaani Union of Soviet Socialist Republics, ambaye ndiye aliyeongoza Urusi katika vita ya pili ya dunia iliyopiganwa mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Mwamba alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1878, lakini taarifa hizi sio kamili, kwani wengine wanaamini alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 1878, na hii ni kutokana na mfumo wa zamani wa kalenda, yaani Julian calendar. Ukiachana na Joseph Stalin kuitwa dikteta kutokana na kuipigania sana USSR na kwenda kinyume na USA au capitalist nation, ila huyu ndiye aliyebadili Urusi kutoka kuwa nchi inayowaza kilimo tu na kuwa superpower hadi kutishia amani capitalist system, na hii ni kutokana na idea zake za kisocialist. Mwamba alikuwa anatisha kinoma, Jerumani wanamjua na hawatamsahau kwa alichofanya kwenye vita ya pili ya dunia, hasa Adolf Hitler. Nafikiri kwa wale ambao mlikuwa hamjui, Joseph Stalin ndiye aliyempiga Adolf Hitler katika vita ya pili ya dunia. Kwa wale mliosoma history mbili advance, nafikiri mnakumbuka kitu ambacho kinaitwa Bolshevik newspaper, yani Pravda. Najua unajiuliza inakuwaje USA pamoja na Russia wakati wa vita ya pili ya dunia wanapigana wakiwa upande mmoja, alafu baada ya vita eti wanakuwa maadui wakubwa tena wenye vita baridi ndani yake wanaopingana vikali sana. Sasa twende mimi nakujuza zaidi. Hii ilitokana na kupishana ideology, ambapo USA aliamini katika kapitalisti huku USSR akiamini katika socialisti. Na ukumbuke baada ya vita ya pili ya dunia kila mmoja alirise kama superpower katika hii dunia, hivyo hii ikatengeneza pande mbili zinazovutana na kutengeneza uadui mkubwa sana, ambapo wengi wanasema ilikuwa ni vita baridi, yani Cold War. Sasa let's back tarehe 5 Machi ambayo ndio ilikuwa tarehe ya kifo chake. Inasemekana aliwekewa sumu na wasaidizi wake ambao ni Beria na Khrushchev kati ya tarehe 28 mwezi wa pili mpaka tarehe 1 mwezi wa tatu, kwani inaaminika Khrushchev alikuwa ni puppet aliyepandikizwa na USA, yani capitalist nation. Na hii ilitokana na zote kuwa superpower na kupishana ideology, ambapo ukumbuke USA alikuwa ni capitalist huku USSR akiwa socialist. Na baada ya kufariki USSR ikashikwa na yule yule anayefikiriwa kuwa puppet na anayedhaniwa siku zote kuwa ndiye aliyempa sumu Joseph Stalin, kwani hapakuwa na uthibitisho kamili kuwa yeye ndiye mhusika, ambaye ni Nikita Khrushchev. Na baada ya kuwa kiongozi, msaidizi wake akawa George Malenkov, jambo lililopelekea ushindani kati ya USSR na USA kupungua. Na miaka 1990 wakati USSR ikiongozwa na Mikhail Gorbachev ilianguka rasmi na USA kubaki ikiwa hana mpinzani. Leo kama ilivyo tarehe 5 Machi, na mimi nimekupeleka mpaka tarehe 5 Machi mwaka 1953, siku ya kifo cha Joseph Stalin ambaye ndiye mwanzilishi wa USSR na mtu aliyeongoza Urusi katika vita ya pili ya dunia.
И радостно знать, что кровь, обильно пролитая нашими людьми.
Hii ni Seeker TV Online, nachokukumbusha tu usisahau kulike, comment, share pia subscribe ili uweze kuwa karibu na familia yetu hii hapa. Na mimi ni Sika Boy, hashtag amazing presenter, that is my name. Sina kingine cha kuongezea siku hii ya leo. I'm out.